Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwa kushirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu, Vijana, Kazi, Ajira na Watu wenye Ulemavu zimeweka mipango na mikakati ya kuhakikisha watoto wanapata malezi bora ili kuwa na taifa lenye maadili katika hatua ya kuelekea kwenye umri ya ujana. Akizungumza wakati wa makabidhiano hayo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Vijana, Kazi, Ajira na Watu wenye Ulemavu, Mheshimiwa Ridhwani Kikwete amesema kuwa Wizara itashirikiana na Wizara ya Maendeleo ya Jamii katika kuhakikisha watoto wanapofikia hatua ya ujana wanakuwa katika malezi ambayo yatasaidia kuwa na vijana bora katika taifa.
Kuwa waziri katika wizara hii. Katika moja ya jambo kubwa ambalo nimejifunza ni kwamba wizara hii pamoja na kwamba inasimamia vijana, lakini vijana wale wanahitaji maandalizi. Ili uweze kufika katika umri wa ujana, maana yake maandalizi yenyewe ni haya. Tunahitaji kuwalea vizuri watoto ili watakapofika kwenye umri wa ujana waweze kufanya kazi kubwa ambayo tunaitaraji na kuiandaa. Tumepita katika maeneo haya, nimeona watoto jinsi ambavyo wanaandaliwa katika nyanja zote. Kwenye kilimo nimeona, lakini pia nimefika kwenye library, vijana wanaandaliwa, vitabu vyo vya kutosha, tumeona kompyuta, yaani kiasi kwamba hakuna mashaka kwamba vijana wanaotoka kwenye kituo hiki na vijana ambao wanakwenda kuwa vijana wa mfano huko tunakoelekea.
Aidha, ametoa wito kwa wadau wanaotoa malezi kwa watoto katika makao ya watoto kupata fursa watoto kupata kujifunza stadi mbalimbali za kazi ili ziwasaidie kuendeleza maisha yao ya baadaye mara watakapofikia umri wa kuondoka katika makao.
Kwangu mimi ningetaka nitoe wito sio tu kwenu nyinyi, lakini pia kwa wenzetu wote wanaofanya kazi hizi za kuandaa vijana hasa katika maeneo ya elimu na malezi mbalimbali, kuja na kujifunza katika kituo hiki. Kituo hiki mnafanya kazi nzuri, lakini mimi nimependa zaidi jinsi ambavyo mmejipanga kwa ajili ya kufanya kazi, jinsi ambavyo mmejipanga kwa ajili ya malezi, yaani kiasi kwamba unaona kabisa kwamba kinachotoka humu ndani au kitakachotoka humu ndani ni product ambayo itakuwa imekamilika vizuri sana. Nataka niwapongeze sana kwa kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Ndugu yangu Naibu Waziri, tufikishie salamu hizi pia kwa Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, kwa sababu kazi mnayofanya ndiyo kazi ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa kila siku anaitaka, kazi ya kuwalea vijana, lakini kuwalea kwa mfano, kuwaandaa vijana wanaokuja, vijana ambao watakuwa wamelelewa vizuri na wakwenda kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo hongereni sana katika jambo hili tena.
Kwa upande wake, Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Mwanaidi Ali Hamisi amesema wizara ina mipango mbalimbali inayolenga kuwajengea watoto katika hatua za malezi na makuzi kuelekea hatua za kufikia ujana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Makao ya Taifa ya Kikombo yanatoa huduma mbalimbali zinazolenga kuhakikisha kila mtoto aliye katika taasisi hii anapata huduma bora zinazomwezesha kukua na kufikia utimilifu wake. Miongoni mwa huduma hizo ni kama ifuatavyo: huduma ya malezi, malazi, mavazi, chakula na elimu, mafunzo stadi ya maisha katika masuala ya upishi, kikomo, kompyuta na ushonaji, huduma za mabadiliko ya tabia kwa watoto ambao ni huduma ya unasihi, huduma ya kiroho pamoja na huduma ya msaada kisaikolojia, huduma za utengamao kwa watoto, familia, jamii inayojumuisha na kuandaa watoto kwa kuwafundisha stadi za maisha ambazo ni upishi, ushonaji na ushonaji wa nguo na ushonaji wa viatu, mabegi, stadi za kompyuta, stadi za kilimo, chakula kwa muda mfupi kama vile mboga mboga na matunda.
Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, ni mimi Welu Mtaki wa Washindi Media.